Lakini ndugu zangu, mi naona Tanzania yani ni kama tumeambiwa sisi wenyewe ndo tuandae mashindano haya ukilinganisha na majirani zetu Kenya na Uganda. Yaani mnadhani kwa nini sisi tuna furaha zaidi kuliko hawa majirani zetu?
Unajua kiukweli ndugu zangu, marafiki zangu wa Kenya wakiamka asubuhi wao wataongea Ruto Raila, Ruto Raila. Mechi zao ukienda hiyo dabi yenyewe ina watu sijui 300. Sisi tuna msisimko sana wa mpira na kuliko Kenya, kuliko Uganda. Sio uwezo uwezo hiyo ni subjective. Waganda muda mwingi walikuwa wakituburuza kimpira ni na hii zoni yote iko jumla, ukiangalia Simba na Yanga jinsi inavyojaza mashabiki, msisimko wetu TV, yani ligi yetu jinsi ambavyo ina mashamsham. Ndio maana tunaona ni tukio kubwa. Wenzetu wana issues ambazo wanaziona ni kubwa sana kuliko football. Na ukiwaangalia Kenya unaweza wakaenda sehemu imejaa, wanamwangalia Kipchoge anakimbia, sio? Kama juzi alikimbia Berlin, yani kwao ni shughuli sana, rugby kwao ni shughuli sana. Uganda sijai kuwa kule, lakini kwa kuangalia tu hivi kwenye ligi yao unaona kabisa kwamba Tanzania katika East Africa na wakati mwingine hadi Central, sisi ndio tunaelewa nini maana ya football. Hata klabu zetu hizi mbili zinaofanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa, watu wanajaa wenyewe, majirani wanatushangaa, tumeconcentrate sana na football na tumeinvest vile vile.
Na mpira.
Kwa hiyo tunaelewa ukubwa wa hili tukio kuliko wenzetu, yaani tunaelewa sana.
Nadhani kwenye kujazia hiki ambacho anazungumza Edo, Kenya na Uganda si kwamba mpira hauna msisimko. Tofauti ni moja tu, wenzetu bado ligi za Ulaya zimedominate kwa kiasi kikubwa.
Okay.
Kenya na Uganda ukienda ni Arsenal, ni Manchester United, ndiko ambako vurugu zao kubwa zimejikita huko.
Ziko huko.
Lakini soka la ndani, Gor Mahia, Leopards, Sports Club Villa kule Uganda hawana mwamko.
Hawana time.
Yaani mpira wao wa ndani hauna ushawishi mkubwa kama ulivyokuwa soka letu la ndani hapa nyumbani Tanzania. Lakini pia kwenye mitandao ya kijamii nadhani sisi tuko powerful.
Jamani, hatari.
Yaani unaweza ukafikiri tunaishi on ground na kwenye social media. Kwa hiyo huwa tunalalamika bando hapa nyumbani Tanzania, si ndio?
Yeah.
Lakini kwa kiasi kikubwa sisi tumewekeza sana kwenye mitandao ya kijamii. Hata ukijaribu kutazama vilabu vyetu ambavyo vimepanda daraja msimu huu tu, kuna uwezekano mkubwa vikawa na following kubwa kuliko vilabu vikongwe vya Kenya na Uganda.
Vya Kenya na Uganda.
Kwa hiyo tuna nguvu kubwa kwenye social media, lakini soka letu la ndani lina nguvu sana kuliko Kenya na Uganda. Sasa tunaenda kuwa wenyeji.
Kabisa.
Kuna hii aibu ya Benjamin Mkapa kukatika umeme. Unaikumbuka?
Yeah.
Nani itakuwa imejaa bwana na wewe.
Na machi
Kwanza kwa taarifa yako nakupa taarifa mbili.
Naam. Naam.
Hadi kufikia 27 inshallah.
2027.
Kuna vitu viwili.
Ndio.
Kwanza bwawa litakuwa limejaa. Pili, huu nani ukarabati unaendelea. Kuna ngoma hizi generator. Yaani hii kwa mfano kitokea hitilafu hii imenyanyuka. Sijui umeelewa vizuri eh?
Ala.
au tungekuwa tunatumia generator moja kwa moja.
Ndio maana ukarabati ule ni wa billions of money. Kwa hiyo swala la uwanja wa Taifa ondoa shaka.
Basi
Isipokuwa ninachojua hatuwezi kwenda kucheza Chamazi kwa sababu mechi kama hizi za CAF na FIFA sana sana hizi za kimataifa kucheza kwenye artificial pitch huwaga wataki, zinaathiri sana wachezaji.
Okay.
Yaani of course itaishia kama hivi Yanga sijui na nani pale nini, lakini sijui AFCON au nani ichezwe au World Cup ichezwe kwenye artificial pitch, hapana.
Hawahitaji.
Kwa hiyo uwanja utakuwa ni huu, na nasikia kuna uwanja unajengwa Arusha utakuwa tayari ya hivyo, lakini
Utakuwa umekamilika.
Na uwanja wa Dodoma utakuwa umekamilika na wenyewe.
hivi uwanja wa Dodoma ule wa Morocco alituahidi kweli?
Wa Morocco
No, kuna taarifa imetoka leo kwamba viwanja viwili vinapaswa kukamilika kuelekea AFCON za 2027.
2027. Tufanyaje sasa?
Viwanja viwili.
Tufanye nini ili kuandaa timu bora?
Hiyo ni topic pana kwa sababu timu haiandaliwi na TFF tu.
Kuna sorry Edo. Kuna taarifa rasmi kutoka kwenye account ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Naomba nisome kama ilivyo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefanikiwa kuwa wenyeji wa michuano mikubwa ya soka Afrika AFCON 2027 tukishirikiana na Kenya, na Uganda. Nawapongeza nyote mlioshiriki kuhakikisha nchi yetu inapata fursa hii adhimu. Nawaagiza Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kuhakikisha tunafanya maandalizi mazuri ikiwemo kukamilika kwa wakati na kwa ubora wa hali ya juu viwanja viwili vipya vya kisasa vya michezo Arusha na Dodoma.
Kile cha Dodoma kile mfalme wa Morocco alituahidi. Sasa sijui ni iko au kuna plani nyingine. Maana siku moja niko mtaani Morocco pale, niko na Msuva Simoni. Nikaona omba omba wananiomba.
Sio Morocco ya Airtel pa.
Sio ya pale.
Okay.
Morocco kwenyewe, Casablanca, kuna omba omba wakawa wanatuomba hela, nikamwambia Msuva, mfalme wao anataka kutujengea uwanja.
Yeah, okay.
Kumbe hajamaliza matatizo huko kwao.
Lakini msikiti alikamilisha.
Mheshimiwa Rais ametoa maagizo kwa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kuhakikisha viwanja viwili vimekamilika kwa wakati na kwa ubora Arusha na Dodoma kuelekea fainali hizi za mataifa ya Afrika.
Vinakamilika. No excuse.
Maana yake tutakuwa tuna Benjamin Mkapa Stadium.
Dodoma City Stadium.
Umeanza kutoa majina haya na Arusha. Unataka useme cha Arusha Stadium wewe?
Arusha.
Cha Arusha, usije ukasema cha Arusha Stadium.
Charlie Stadium.
Chali
Si kwa Charlie pale.
Sharia ara.
ule uwanja wa taifa, sio uwanja wa watu wa Arusha. Uwanja wa taifa.
Charlie Stadium.
Kwa hiyo kuna maagizo haya. Kwa hiyo hatuna wasiwasi, tuna Benjamin Mkapa Stadium, tuna uwanja wa Arusha ambao utakuwa umekamilika kabla 2027, tuna uwanja Dodoma.
Kweli.
Utake nini sasa?
Tuna uhakika lakini
Raisi
Maagizo yametolewa kwa wizara, viwanja vikamilike kwa wakati na kwa ubora.
hivi
tumebakiza 24,
Tuna miaka 4, nini kinashindikana?
25 tutakuwa bize bize kwanza na masuala ya uchaguzi nini.
wakati huo ngoma inaendelea.
Ngoma inaendelea, bajeti ikiwepo, wewe unataka kwa hiyo usimamishe uwanja kwa sababu una uchaguzi?
Si hela ipo, hela ishapangwa. Kwani kwa mfano wa daraja la Kigamboni lilianzishwa na Mheshimiwa JK, limezinduliwa na JPM.
Yes. JPM.
Yaani maana yake uchaguzi hapo si ulikuwa umefanyika wakati daraja bado lina Tanzanite as well.
Linaendelea.
JPM akaja akazindua, maana yake ujenzi kila hela ipo hapo, haijalishi siasa hapo, hapo hamna siasa. Hapo ni mkandarasi na ana hela yetu. Hatujali kuhusu mambo ya uchaguzi wala nini.
Suma cha kuondoka nacho ni kwamba mpaka 2027 tutakuwa na uwanja uliokamilika Dodoma, uwanja uliokamilika Arusha.
Na huwa Benjamin Mkapa.
Unauliza tena Suma?
Huo tena sasa hivi ndo nani
Yaani ule kama Old Trafford size.
hawalali hapo.
Tuko vizuri.
Na timu pia tutakuwa nayo.
Sasa hilo ni jambo lingine.
Hilo jambo jingine lina mada pana sana hilo.
Ila wachezaji watakuwepo.
Wasafi Festival, Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo.
Powered by Airtel, Wasafi Bet, Pepsi, Wekeza na Tanzania ya Samia, The Rock City Marathon, Magic Builders, Lake Oil, Tulia Trust na Tan Air Cargo.